Salimiane. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Salimia mwenye uko karibu na yeye, mwambie umesalimiwa na Pastor Joyce.
Salimiwa na Pastor Joyce.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawapenda na nashukuru Mungu kwa neema ya Mungu. Kufika hapa Eldoro ni neema ya Mungu. Mimi nashukuru Mungu sana kwa mama wa Eldoro na mtumishi Amiri kwa kumtambua mama. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Maana mmetambua uwepo wake na mmempatia heshima yake. Mungu awabariki sana sana. Na Mungu awainue, na mtumishi Amiri Mungu akuinue sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi Amiri tumekuwa na yeye, yaani nasikia kufurahi kuna Mungu, maana tulikuwa tunafanyaga maombi na yeye Kutini Eldoro pale, wakati akiwa pale, kanisa ikiwa pale. Kwa tunakuja tunafunga siku tatu. Bwana Yesu apewe sifa. Kabla hata hajakuja Eldoro tunaenda Mkutini tunafunga. Tulijaribu mjini tukaona mjini kuna watu wengi wanakuja pale huduma. Tukamuomba dadi, wacha twende Mkutini. Tulikuwa tunaenda pale, kulikuwa na breakthrough. Tukiwa Mkutini siku moja nikamwambia mtumishi Amiri, mimi sikuoni mjini na kuona Eldoro. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati hiyo kulikuwa na bado Alimpo, nikamwambia mimi katika anga na kuona Eldoro. Sema Eldoro kuna vita. Wakiwa na Stefano, Stefano akasema we hapana. Jamani Mungu asimpeleke pale, lakini Mungu alikuwa na kusudi. Maana ukiangalia kwa mwili utaona, lakini ukiangalia katika ulimwengu wa roho unaona. Bwana Yesu apewe sifa. Watoto wa Eldoro, Mungu awabariki. Na zaidi ya yote mumheshimu Mungu na mpende Mungu na mumheshimu mtumishi wa Mungu. Najua sana yeye ni mtu wa anaongea na kila mtu, lakini chunga usipite. Uelewa kwamba ni mtumishi wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu. Maana utakapomheshimu, umemheshimu Mungu. Na ndio utapokea chenye Mungu analete kwako kupitia yeye. Maana watu wengi tunatupanga baraka kuona ni Amiri tu, ni ule mtumishi tu nimemzoea. Hiyo ndio inatumalizaga. Wakati huu shukuru Mungu kwa sababu ni neema. Kwa kweli ni neema, mama mtumishi, ni mara ya kwanza na nyinyi ndio mmepokea neema ya kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani hata nashukuru Mungu maana nilikuwa namwambia James juzi tulienda kule chini nini Matanga huku chini Riata. Tukiwa njiani nikamwambia mimi sikuwa Sunday ile nilikuwa nimesafiri. Nikamwambia nasuka na Mungu. Wakati nikiwa Nairobi nilikuwa napewa ujumbe, dadi ananiambia njoo twende huduma. Nikasema wapi? Kuna mahali tunaenda. Wakati ananiambia kuna mahali tunaenda, nikawa ninasema kuna ule boda ananibebaga, wacha nimtafute ikiwa hapatikani. Akasema hapana, namuita James Mutindi. Wakaja nikaona wakiwa wawili. James Mutindi akasema mimi nakubeba. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa aliposema mimi nakubeba, tukaenda. Nikaona tena kuna mahali tunaenda. Samuel kijana wangu, huyu ni kijana wangu, ni ndugu ya Mongai, wenye wanamjua Mongai. Nikaona wakiwa wawili, lakini ndio tunaenda wote na mama. Sasa nikashindwa, hata tukija tulipotoka tu kanisani nikamwambia Mungu ni mwema. Kumbe ile nilikuwa napewa ndio hii. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe ilikuwa ni Eldoro tunakuja. Maana sikuwa nimeshaambiwa, sikuwa nimejua tunakuja Eldoro. Sasa nikamwambia kumbe Mungu ni mwema, nilikuwa naandaliwa, maana nilikuwa naambiwa na dadi toka. Na mahali nataka muende huduma. Kwa hivyo Mungu ni mwema, maana ilikuwa imeshaandaliwa katika ulimwengu wa roho. Niseme nini? Kuwa tayari kupokea chenye Mungu leo amelete kwako. Maana Mungu anakupenda. Katika kitabu ya Methali inasema nawapenda wale wanaonipenda, wanaonitafuta kwa bidii watanipata. Maana mmemtafuta Mungu kwa bidii, msiangalie uchache. Angalieni Mungu anasema nini na nyinyi. Kuna watumishi wa Mungu wazuri hapa, kuna watu Mungu ananena na wao, na Mungu ako na kusudi na hii huduma. Maana kipindi hiyo tukiomba, hatukuwa tunajua kama kuna siku hii jengo itakuwa. Lakini Mungu ni mwema kwa sababu naona leo hii kuna jengo. Tunakuja tunaomba siku tatu alafu tunarudi mjini. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe ilikuwa ni njia. Siku moja sitasahau saa Akatupa maono. Hiyo mara mtumishi anakumbuka. Nimeona dadi aki nini njia ilikuwa mbaya, lakini dadi amejia akitengeneza kimwaga maji. Na kweli tulikuwa napita hiyo siku. Yeye akiwa mjini anatupatia ujumbe, msiogope, maana nimeona dadi afanya nini? Kitengeneza njia. Kwa hivyo kuna njia, tukitoka kuna njia. Na tunashukuru Mungu maana yale yote kweli Mungu alinena leo hii inatimia. Na akatuambia dadi anakuja kuzima moto. Sio kama mtumishi nakumbuka. Yeye alikuwa nyumbani kule Buradogo na sisi tuko Ngutini. Ndio Mungu anaendaga moyo wako mkiwa mko connected na Mungu, huyo Mungu ananena. Kama kuna mahali mnalemewa, Mungu anatuma mwenye ako juu yako. Kwa hivyo wakati wote unakuta mahali mtumishi analemewa, dadi anasimama. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tuheshimu mamlaka, maana Mungu ametupatia mtumishi mzuri. Kwa kweli dadi anagawifu. Maana mimi nilipokuja nakumbuka nilipokujaga nilimwambia mtumishi, unajificha na Mungu alimlete dadi na wewe tena Mungu akakulete ili uje usaidiane naye huduma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ilikuwa imefika wakati kwa naona hii haiwezekani, lakini kumbe inawezekana. Kwa hivyo watoto wa Eldoro, endeleeni kumkumbatia Mungu, endeleeni kukaa chini ya Mungu, na zaidi heshima, heshima idumu. Maana huduma hii kuna heshima. Maana kichwa ambaye ni baba yetu askofu ako na heshima kwa mtoto mdogo, kwa yoyote. Mtumishi anajua, hata mtoto akimletea ujumbe anakaa. Unapomletea anakufafanulia zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Tusipigane vita, kila mtu asimame kwa nafasi yake. Mungu awabariki. Amina.
Na hujasema jina. Sio wengine wanasema hawajasikia jina.
Ni kweli. Kwa majina naitwa Pastor Joyce Kapen. Mimi ni mchungaji pale mjini. Niko pale mjini tunafanya kazi pamoja na dadi. Ni mama yangu wa kiroho, maana ndio mama Bishop, nampenda sana sana. Na ni mama mzuri sana. Bwana Yesu apewe sifa. Nimesalimiwa na watumishi dadi, nimesalimiwa na Pastor Agnes, mtumishi Beatrice, nimesalimiwa, mpokee salamu ya mjini. Na nikienda niwaambie nini?
Niambie.
Amen. Na nyinyi mbarikiwe sana. Amen.
Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Nadhani wengi wenu mnanifahamu. Kwa wale wasionifahamu, naona sura geni geni. Majina yangu ni Gladys David, Mama Bishop pale mjini, kanisa mama. Nilikuja kitambo mkiwa na hii kanisa hapa, hii ya zamani, kabla hamjajenga hii. Sasa leo nimekuja jengo jipya gorofani. Mmepanda kiwango. Ama hii si hatua?
Ni hatua.
Mmetoka kule flatland, mmekuja mlimani, mnapanda kimwili na kiroho, kiwango kimepanda, ama sivyo?
Amen. Amen. Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Salamu kutoka kwa wamama wa mjini, baadhi yao ambao nilifaulu kuongea na wao wanajua niko mahali hapa, na wametuma salamu, wamewasalimia sana, wamesema wanawapenda.
Amen.
Pastor Agnes, tumezoea kumuita mami, ametuma salamu. Mama kanisa ndo mkubwa, alafu Pastor Joyce ni mdogo wake, wanasaidiana na mtumishi kule mjini.
Amen. Amen.
Nimefurahia hata mimi kuandamana na Pastor Joyce, maana najua huku ni nyumbani, huku ni nyumbani.
Amen.
Nimefurahi kuona haya maendeleo. Sijawahi kuja ujenzi, ila unajua ile pikipiki ya mtumishi akija hivi, utakuta kuna pengine kijana anataka kubebwa. Ile kazi kijana atafanya, mimi sitaweza kufanya. Anaweza piga tindo hapa, mi dakika mbili labda nimechubuka chubuka kwa mikono, namwambia beba hiyo.
Amen.
Sisi tunasimama tu kwa maombi na tutaendelea kuwaombea. Mahali mmetoka ni parefu, paliposalia ni kidogo.
Na kama masikio yako yalikuwa yako wazi, ama pengine mimi nimesikia vibaya, mtumishi Mungu amemtumia amesema kiwango kingine, yani hili jengo linaenda kumalizika.
Amen.
Nafikiri mlikuwa mmesikiza huo ujumbe, ama sijui mimi nimeongeza.
Haiko sawa.
Mungu ni mwaminifu, maana anaachilia hadi utetezi kwenu.
Amen.
Msijidharau enyi kundi ndogo.
Amen.
Usije ukasema sisi ni wachache, kwa hiyo hakuna vile Mungu anaweza akatutumia. Biblia inasema, na nafikiri ni maandiko, najua ni maandiko ambayo Mungu ameandika kwamba tuwapo wawili au watatu yupo katikati yetu. Si tupo zaidi ya wawili ama watatu?
Amen. Iko zaidi.
Wamama oye!
Oi.
Ni ibada ya wamama, lakini nasema na kanisa nzima.
Yes.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Amen. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Muda umetupa mkono, ila naamini Mungu atatenda jambo kwa ajili ya huo muda mfupi ambao tuko nao.
Yes.
Karibuni, naomba masikio yenu na Mungu awasaidie afungue masikio ndani. Mmeshazoea zile benzi. Siniweke kwa kiwango cha Oparanya, siniweke kwa kiwango cha Bishop. Leo ni sauti nyembamba.
Amen.
Alafu mna neema ya kipekee. Hayo makanisa mengine yote mimi sijaenda simama kwa madhabahu zao. Hii ndio ya kwanza. Wacha niseme, maana Pastor Joyce alikuwa ashatoa siri.
Amen.
Ndio ya kwanza. Tusaidiane. Sijatembelea hizo makanisa zingine. Nafikiri wakati wa Mungu ulikuwa hujafika.
Amen.
Sasa huku kwenu kuna kipindi mliitisha itisha, lakini nikapiga kona. Sasa naona huu ndio wakati wa Mungu, kile kidogo ambacho Mungu amenipa tutasemezana. Haleluya.
Amen.
Amen. Kwa haraka haraka naomba tufungue vitabu vyetu, Biblia, Isaya 54. Niko na msomaji utanisaidia.
Usijali,
Isaya 54 verse 4, tutasoma mpaka 10, alafu ndo tuendelee mbele
usiongope, maana utatayarika.
kidogo. Mmepata nyote? Isaya 54 mstari wa 4, tutasoma mpaka 10, alafu ndo tuendelee kumalizia hiyo. Mmepata msomaji wangu?
Usiongope, maana utatayarika, wala usifadhaike, maana hutaaibishwa. Kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako, pia mashutumu ya ujane wako hutayakumbuka tena, kwa sababu Muumba wako ni mume wako. Bwana wa majeshi ndilo jina lake, na Mtakatifu wa Israeli ndiye mkombozi wako. Yeye ataitwa Mungu wa dunia yote. Maana Bwana amekuita kama mke aliyeachwa na kuhusunishwa rohoni, kama mke wakati wa ujana utupwapo, asema Mungu wako. Kwa kitambo kidogo nimekuacha, lakini kwa rehema nyingi nitakukusanya. Kwa ghadhabu ifurikayo nalikuficha uso wangu dakika moja, lakini kwa fadhili za milele nitakurehemu, asema Bwana mkombozi wako. Kwa maana jambo hili limekuwa kama maji ya Nuhu kwangu. Maana kama nilivyoapa ya kwamba maji ya Nuhu hayatapita juu ya dunia tena, kadhalika nimeapa ya kwamba sitakuonea hasira wala kukukemea. Maana mlima itaondoka na vilima vitatolewa, mbali wema wangu hautaondoka kwako, wala agano langu la amani halitaondolewa, asema Bwana akurehemu.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Naomba tuende sasa polepole. Neno usiogope Limeandikwa mara 365 na nusu, tunaweza sema 66. Maana kila pachapo ukiamka Mungu anakuambia usiogope. Ndio maana nimetangulia kusema msiogope enyi kundi ndogo. Mungu haangalii wingi wetu wakati anapotaka kutenda kazi, anaangalia mioyo yetu. Tunaweza kuwa wachache na tukafanya jambo ambalo linagusa mboni ya Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Msijidharau wamama, japokuwa mpo wachache, mnaweza mkafanya kitu ambacho kinaweza kikatingisha. Siwadharau wamama wangu wa mjini, lakini wakashindwa, hawa watoto ni wachache, lakini mbona huu mmoja unatuzidi? Kwa sababu ya ule ujasiri wa kusimama. Maana ukiwa na ujasiri ndipo utaweza kusimama na hautaogopa. Nimefurahi nikisikia Mama Masi anasema kuwe kweupe kuwe kweusi, ninasimama. Na ukisimama ukiwa na huo msimamo, ukimuita Mungu anasimama na anatenda. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Je, wewe ushawahi muita Mungu mara ngapi ukiwa serious? Unajua ukitangaza msimamo unakuwa serious. Huwezi kuwa na msimamo kama hujafanya maamuzi. Lazima ufanye maamuzi. Ukasimama mahali ndipo ukasema sintaogopa. Na ujasiri huu, ujasiri wa kutoogopa unatokana na Mungu mwenyewe. Lazima usimame katika nafasi ili ujitoe, useme ninasimama, kiwe nini kiwe nini, lazima nitasonga.
Amen.
Hapo ndipo neno usiogope linaingia mahali pake. Ukisimama unasema, unamkumbusha Mungu, maana amesema tusiwe watu wa kimya, tuwe wa kumkumbusha.
Amen.
Bwana, ulisema nisiogope.
Yes.
Limekuja hili, limekuja hili, sintaogopa. Nitasimama na nitalitia jina lako, maana wewe ni Mungu ambaye hautaniaibisha. Haleluya.
Amen.
Amen.
Tuendelee polepole. Tuende ule mstari wa 5.
Kwa sababu muumba wako ni mume wako, Bwana wa majeshi ndilo jina lake, na Mtakatifu wa Israeli ndiye mkombozi wako. Maana Bwana amekuita kama mke aliyeachwa na kuhuzunishwa rohoni, kama mke wa wakati wa ujana atupwapo, asema Mungu wako.
Haleluya.
Amen.
Bwana anasema hatakuacha, atakuwa katika maisha yako siku zote, maana ameahidi wewe ni wa kwake. Unaposimama katika ahadi zake, atasimama na wewe. Ndio maana tunasema unaposimama, wacha Mungu awe kila kitu katika maisha yako.
Amen.
Ukimtegemea Mungu katika kila jambo, hata kuaibisha. Ukimuita atasimama, maana Mungu ni Mungu mwenye wivu.
Yes.
Mungu hakubali kugawanya utukufu wake. Ndio maana unasikia usiogope, simama, umtegemee Mungu. Ukimuita anaitika. Haleluya.
Amen.
Tukiendelea katika huo mstari wa 6, yeye anasema hata ukitengwa na kila mtu, ubaki peke yako, lakini uko na Mungu ndani yako, anasimama na wewe. Chochote ambacho kilikuwa cha kinyume, ambacho watu wamekuandalia ili wakuaibishe, Mungu anasimama, anakutetea na anakupigania.
Amen.
Bora uwe na msimamo, useme mimi nimetangaza kutoogopa.
Yes.
Kuwe kweupe, kuwe kwekundu, nitasonga na Bwana.
Amen.
Umesimama, umesema mimi ni mama, nimeamua kusimama katika kanisa hili ili kumtukuza Mungu katika maisha yangu. Kutoka nyumbani kwako, wengine huko kwetu huko manyumbani utakuta waume zetu wengine hawajaokoka, kuna ndugu zetu hawajaokoka, kuna watoto wetu. Shetani anaweza tumia kama sindano, ukijaribu hivi amedunga, ukigeuka hivi amedunga, lakini Bwana anasema usiogope, usiogope, simama kwa ajili yake ili umtukuze yeye, naye atakutukuza. Bwana anatafuta pa kujitwalia utukufu kwa ajili yako.
Amen.
Ukisimama Mungu hata kuaibisha.
Amen.
Wamama mnajiona kundi ndogo, lakini Mungu yuko nanyi. Nikiangalia mko zaidi ya namba ya Mungu. 7 ni namba ya Mungu, lakini nyinyi mko zaidi ya 7. Kwa hiyo Mungu anawatambua.
Amen.
Mungu amewaandika katika viganja vyake.
Amen.
Anajua pale Eldoro Superpower chini ya mtumishi Amiri kuna wamama. Mkimuita Mungu, tulieni kwanza, kuna wamama pale Eldoro wananiita niwasikilize. Simama kwa moyo wako wote useme, nimeamua kumtegemea Mungu, nimeamua kusonga na Bwana. Hautaaibika. Chochote utakachotaka ukimuita Bwana utapata. Si eti utasema leo nina hela, hebu Bwana akae pembeni. Hakuendi hivyo. Ukiamua kutangaza mimi ni wa Bwana, ni wa Bwana. Ukisema nimesimama kwa ajili ya Bwana, unasimama kwa ajili ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Mambo yote ambao uliokuwa yamekuandama, mengine unakuta yanakuumiza, unafika kiwango cha kushuka. Lakini ukisimama na Bwana, Mungu anakutetea. Mengine sio lazima uje umwambie mtumishi. Mungu anasema na mtumishi. Mtumishi, kuna mtumishi wangu pale, unajua yeye kiwango chake ni tofauti. Kuna mtumishi wangu pale, kuna 1, 2, 3. Vingine anaomba, si vyote unaomba unawaambia. Mungu anakufunulia, unaomba, unaona kumenyooka. Maana kuna kiwango vingine ukiambiwa utashuka. Kingine kilikuwa kije mbele, anaambiwa omba. Kingine kilikuwa kitakutingisha sana, anaomba tu kinaisha. Atakuja kusikia ushuhuda hapa madhabahuni. Nilikuwa 1, 2, 3, anasema asante Bwana, maana nilikuita na ukatenda. Jina la Bwana lipewe sifa. Maana umesimama ukasema sintaogopa. Unamlilia Mungu kule, Mungu anasema na mtumishi. Unajua inafika mahali unasema hakuna dustbin ya maombi. Kuna mahali unabanwa, unashindwa hata kufungua mdomo. Ile kidogo kidogo unaomba, Mungu anaanza kuitumia ile. Maana akifunua kwa mtumishi Joyce, afunue kwa Amiri, afunue kwa mwingine, wote kila mtu anamuita Mungu kivyake. Unajikuta ukipata nguvu, unapanda tena, unasema Mungu, nilisema mguu wangu hautaondoka, nitasimama na sintaogopa, nitatangaza wewe ni Mungu siku zote za maisha yangu. Haleluya.
Amen.
Ndio maana ninasema wacha Mungu awe Mungu katika maisha yako, katika kila kitu. Ukisimama mahali popote, wanaposimama wakisema hakuna Mungu, wewe unasema kuna Mungu. Hata kama wako watu 100, wewe peke yako, nyanyua kichwa kwa ujasiri useme kuna Mungu. Si umetangaza ukasema sintaogopa. Biblia inakwambia kila siku ukiamka, Mungu anakuambia usiogope mwanangu, usiogope mwanangu. Anaposema na wewe, kwa sababu uko kwa viganja vyake, amekuandika kwa mikono ya viganja vyake, ndiposa anakuambia usiogope, usiogope, simama. Usikae ukasema jamani, sisi ni wachache, mtumishi saa zote anatuambia oh, sijui tuende tufanye nini, tuende sijui tufanye nini. Hapana, Mungu anajua ni kwa nini. Hakuna kanisa linajengwaga likiwa watu wakiwa wamejaa. Wale wachache waliopo ndio wanaanza ule msingi. Wengine watakao kuja labda ni wakati wa finishing. Wengine tukitangaza matangazo ya kutoa mtumishi wanaingia mitini. Wanaogopa.
Lakini wewe wakubanwa ni wewe uliyesema sintaogopa.
Amina.
Sintaogopa. Mtumishi Oparanya kama angesema mimi Eldoro siwezi, angekuja akaogopa, maana hapa pia ni kwenyewe. Mmesikia eh? Wewe wanang'ang'ana na hii madhabahu ya Super Power, meaning kuna kitu mnafanya katika ulimwengu wa roho. Na kama mtasimama, watainama na waje kusujudu mahali hapa. Wajue Mungu wenu ni Mungu ambaye mnayemwabudu. Mkiwa wachache hivyo hivyo, mnasema sisi ni wamama. Wamama ni
Jeshi kubwa.
Amina. Wamama ni Amina.
Jeshi kubwa.
Mtumishi masikio, wamama ni jeshi kubwa. Hii jeshi inatakiwa uitumie vizuri.
Amen.
Wamesema wenyewe, wakapiga maandiko muhuri.
Amen. Amen.
Mungu wa mbinguni awabariki na muwe jeshi kubwa.
Amen.
Mtumishi ukiomba, kemea uoga, kemea hofu, wasimame kama wamama.
Amen.
Amen.
Tukija huku na wamama wa mjini, unajua ningetangaza, unajua kule wewe ni mtoto wa mjini, wangekuja wengi tu.
Yeah.
Sasa nikamwambia mtumishi, wawili watatu tu watakaojua wale viongozi, mimi na epa hivi, maana wengi wangesema tunaenda, tunaenda, hawashindi kuchukua pikipiki kuja huku, wangefurahia kuja ibada huku.
Yeah.
Unajua wengine kama mimi hatujafika jengo jipya. Sasa huku California walikuwa washazoea kule Russia. Washazoea Russia, washazoea majengo majengo kule Bahati. Sasa leo mimi nimekuja California na wale ambao neema Bwana ilikuwa juu yao.
Yeah. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Tuendelee msomaji wangu.
Verse 7.
Yes.
Kwa kitambo kidogo nimekuacha, lakini kwa rehema nyingi nitakukusanya.
Endelea.
Kwa ghadhabu ifurikayo nalikuficha uso wangu dakika moja, lakini kwa fadhili za milele nitakurehemu, asema Bwana mkombozi wako. Kwa maana jambo hili limekuwa kama maji ya Nuhu kwangu. Maana kama nilivyo hapa ya kwamba maji ya Nuhu hayatapita juu ya dunia tena, kadhalika nimeapa ya kwamba sitakuonea hasira wala kukukemea. Maana milima itaondoka na vilima vitaondolewa, bali wema wangu hautaondoka kwako, wala agano langu la amani halitaondolewa, asema Bwana akurehemuye.
Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Bwana anasema kwa ajili ya yale mambo, kuna vitu vidogo vidogo vimesababisha ukashuka ukakaa kando na Mungu. Saa ingine mtumishi anasema tuje ushirika, nafikiri sijakosea, Alhamisi kazi, tuje kwa kazi. Unajua kabisa mimi ni mama, mimi ni kijana, mimi ni mzee. Nimesema nasema na wamama na nasema na kanisa nzima.
Amen.
Umejikunja pale, nasema leo naenda zangu shambani, ama leo nashinda kufua, kutoka Jumatatu mpaka Alhamisi mpaka lini? Kwa sababu umefinywa, umesongea kando ya yale maamuzi ya Mungu uliyoweka ndani yako. Bwana inaleta ghadhabu, Bwana anakaa kando na wewe. Anasema nimekaa kando na wewe kiasi. Aone kama utafungua hayo macho ujirudi useme jamani, mbona pamekaa hivi? Unajua watu wengine, napenda kumtumia mtumishi, najua yeye akiguswa kidogo tu anajua hii ni Mungu, hata sitafuti maombi. Hii ni mimi narudi mwenyewe, si ndio mtumishi?
Amen.
Mimi narudi mwenyewe. Lakini kuna mwingine unabanwa, unavumilia tu. Unabanwa, lakini unajua hii kutokuenda hii kazi hii, kuna vile ilikuwa inafungua maisha yangu, kuna vile ilikuwa inatunza nyumba yangu, lakini kwa sababu umekaa pembeni kidogo, Mungu na yeye anakaa pembeni. Pita, wewe unajiweza, pita. Lakini kwa sababu Mungu ni wa rehema na fadhili nyingi, leo akanituma nije nikuambie kwa rehema zake nyingi alizo nazo kwako, amekuja kukurudisha.
Amekuja ili akurudishe tena na kukukusanya upya. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Amekuja ili akukusanye upya. Na kukusanya upya lazima usimame, utangaze msimamo.
Amen.
Tunaweza kuwa tunajihesabu watu 10, kumbe ni watatu peke yake walioweka miguu yao kwa ile njia inayotakikana. Bwana anasema alikaa kando kitambo kidogo, kwa muda tu akikuangalia, kwa sababu ghadhabu yake ilimsababisha akae kando na wewe, ila amekuja akukusanye, akurudishe tena. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Mungu ni wa rehema na neema nyingi, ndio maana yuko mahali hapa mchana wa leo kwa ajili yako, akurudishe, maana anakupenda na anakupenda upeo. Ndio maana amekuja kukurudisha tena. Tutakuwa tunaomba, tunamlilia Mungu. Nasema jamani, mbona Amiri akiomba ya kwake yanatendeka? Mbona Mama Masi akiomba ya kwake yanatendeka? Kwani mbona mimi? Lakini ni kwa sababu ile nusu hatua niliondoka kwa ile neema ya Mungu, Mungu akaniacha, lakini anasema nimerudi tena kukukusanya ili akurudishe kundini. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Wamama oe!
Oi.
Wamama e!
Tupo sana.
Mpo e? Wamama ni jeshi kubwa, na wamama ndio wanakuwaga na changamoto nyingi. Hata kama kwenu hakuna mifugo, ng'ombe yani nyingi tu ama mbuzi, lakini kuna zile za kuchukua uende ufunge pale, jioni mwende mfungue. Katika ng'ombe na mbuzi ni gani zenye changamoto? Sasa wamama tunakuwaga kama mbuzi. Sijawatukana. Wamama tunakuwaga kama mbuzi, tuna changamoto, tuna changamoto. Hata ukikuta makanisa mengi wamama ndio wengi. Tuna changamoto nyingi, tunajua kumkimbilia Mungu. Ukifanya yaani ile umepumua tu kidogo, naruka pembeni, wacha niendelee na hii. Ikibana sana unarudi. Wababa wanakuaga wa kuhesabu. Tunaomba pia wamama msaidie kuomba wababa waje. Naona wanaume watatu, mwambieni Mungu mara 70 zaidi waje, muwaite mahali walipo waje, ili tufanye hii kazi, tusukume ili gurudumu. Kuna siku mtumishi ataketi hapo Jumapili si ni 4, ya 5 ndo Miracle Service ambayo ni ya kwanza wa mwezi mwingine. Hizi Jumapili 4, Amiri ameketi hapa Jumapili 3 anasikiliza. Leo Mama Masi, leo unaita nani ndugu yangu? Meshak, leo huyu. Wametosha. Mwezi unaisha kama hujahubiri. 1 2 3 4. Mwezi mwingine unahubiri Jumapili moja, anaingia yule, anaingia yule, anaingia yule. Mwezi umeisha. Mwezi wa tatu unaingia ingine moja ya kujazia lile gurudumu.
Amen.
Piga pumzi vizuri, alafu unakaa pembeni. Wanaanza wale. Tumepumzika. Lazima msimame, muwe na msimamo na msiogope.
Amen.
Hii kazi ni yetu sote, si ya mtumishi peke yake.
Amen. Amen.
Naumwa na kichwa mbio. Mtumishi, saa ingine hata unapiga wrong number, unapigia James. Anakuambia wrong number, mimi niko mjini. Ulikuwa unapigia mtumishi kichwa, mtoto wangu sijui mafua. Hapana, tung'ang'ane kupanda. Tusiketi hapa tukimsikiliza tu. Unasikia ukitoka kwa mlango umepumutia hapa. Beba. Useme hili nitalifanyia kazi. Na ukilifanyia kazi neno usiogope, litaingia mahali pake. Litaingia mahali pake.
Amen.
Wakati unang'ang'ana kupanda, mkisikia hii madhabahu kuna hadi waganga wanang'ang'ana nayo, wachawi wanang'ang'ana nayo, kumaanisha kuna kitu kinafanyika katika ulimwengu wa giza. Kuna kitu kinatendeka katika ulimwengu wa giza. Wakati hapa panalipuliwa na hapa ndo panakutia pumzi, Ukikaa hapo kama na wewe husongi, utakuwa unaumia kila siku. Mtumishi nadanganya? Hata pigwa peke yake, yeye neema ya Mungu inaweza mficha, lakini wewe umeamua kuketi, nitakuja Jumapili kwa Jumapili. Mtumishi atahubiri, akimaliza sadaka yangu natoa, naenda zangu kwangu. Kama hakuna kitu unafanya, hata kujiombea ujiombei. Vikija hapa vikikuta huyu amejificha, maana lazima ajifiche, na unajificha kwa magoti, vinatafuta huko, kwa sababu ukiingia ukikosa baba, na ndio target. Ukiingia kama unataka kuiba lazima uwai baba, uwai mama. Hao watoto wanakuwaga ni mboga. Sasa baba amejificha, mama amejificha, watoto mko wapi? Wanaanza kuangalia kidogo kidogo tu, nakuta yule na huyu ameongea juu ya huyu, mnaanza kupigana. Na kwa sababu yule ameongea na huyu, wewe ukapata, ikikufikia itakufikia vile ilikuwa imeongelewa, itakuwa imeongezwa ikawekwa chumvi. Na kwa sababu hujatangaza msimamo wa kusema liwalo na liwe, sitaondoka katika nafasi ya Bwana.
Amen.
Hii neema nitaitumia jinsi iwezekanavyo mimi kuitumia. Utatetereka. Unatakiwa kusimama kwa miguu yako. Nimesikia mtumishi akisema wakati tunakuja kwa kazi hapa, anaomba masengenyo yawe masengenyo ya Injili, kwa sababu kama tutaongea habari za hiki kitabu, hakuna vile utafikia kuongea juu ya simu yangu, hautafikia kuongea juu ya urefu wangu, uzito wangu.
Ya neno.
Hiyo story itapata nafasi, si kweli? Hapo tutakuwa neno usiogope lipo mahali pake, kwa sababu kila mmoja ana msimamo wake. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Wa mama eh. Haleluya.
Amen.
Wa baba eh.
Oh.
Mpo. Haleluya. Bwana amenituma, maana amekuja kukurehemu, kukurejesha upya.
Amen. Amen.
Amen.
Bwana amekuchora katika viganja vyake.
Amen.
Alafu nikuambie siri, kama ulichaguliwa na Mungu kama mtumishi, hata upige kona ngapi. Oparanya alipiga kona zake nyingi tu. Leo amekaa madhabahuni. Alikuwa mkali kupita kiasi, watu wanamuogopa, hata akijiita jemedari. Hakuna mtu anasikiza huko juu. Hayo ni majina yako ya hapa hapa, lakini kuna madhabahu mahali inakungoja. Mbaya zaidi, akaja kuchimba msingi. Unajua, nikiletwa kama pasta naendelea tu, lakini yeye aliamua kitinde unacho, mawe vunja. Unajua huduma ya superpower ya kiutume naanziaga sasa. Unajua akifika mahali hata akitingishwa sasa na uhakika ana msimamo, hayuko vile alikuwa mjini, na uhakika tu hata kama atatingishwa, atatingishwa kiasi, lakini sasa najua stamina, ile mizizi hata kama imeoteshwa kwa mawe, najua ishatafuta mianya kabisa huko. Eldoro ni kuzuri, ni kuzuri na ni kutamu. Kama huna msimamo utakimbia. Mambo ni mawili, ukimbie ama usimame. Sasa mimi nawaambia ni matatu, lakini si yale ya ukimbie, usimame ama wakumalize. Wakumalize. Tunapatambua hapa mahali tumefanya huduma tu mara kadhaa. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Msimame katika Bwana siku zote. Mtakapokuwa na umoja, mtakuwa na msimamo. Na msimamo unatokana na wewe mwenyewe.
Huwezi kuwa na msimamo eti kwa vile mtumishi amesema kanisa inatakiwa iwe na msimamo. Mimi nina msimamo. Mimi nina msimamo. Mtumishi ananiambia nini? Huo msimamo wako unatokana na nini? Unatokana na nini? Hujui maji yanafikaje hapa ya kujenga? Kwa sababu ule msimamo wako utakusukuma kufanya ile kazi ya Mungu. Kwa sababu si umekuwa na msimamo kwa ajili ya Bwana, ule msimamo utakusukuma kutembea na Mungu, utakusukuma kufanya kazi ya Mungu. Kuwe kuna mvua, kuwe kuna jua, utafanya kazi ya Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Wamama, msijidharau. Japokuwa nyinyi ni kundi dogo, lakini Mungu anawapenda. Mungu anawapenda. Mungu anawapenda. Wa baba Mungu anawapenda pia nyinyi. Nimesema, nasema na kanisa nzima, japokuwa ni ibada ya wamama. Mungu yuko tayari kutembea na nyinyi, ni nyinyi mtangaze msimamo katika maisha yenu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Amen.
Mungu akasema agano lake, amani yake haitaondolewa kwako. Mambo yote yataondolewa, lakini agano lake na amani yake kwako haitaondolewa, kwa sababu ya uaminifu wake kwetu. Unaposimama kwa miguu yako na utangaze, nimeamua kumfuata huyu Yesu na nimeamua nitatembea naye mchana usiku. Hata ukiwa mgonjwa unamwangalia Yesu, unamwangalia Yesu. Sijasema mtu asiende hospitali. Useme Mama Bishop alisema ukiwa mgonjwa mwangalie Yesu. Daktari anatibu, Mungu anaponya. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Tutakuja hapa tunaomba, lakini hatujui tunaombea nini. Daktari ameenda akakwambia hii mguu haitawahi tembea. Ili utukufu wa Mungu uonekane, tunafuta ya daktari tunaweka ya Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Umekuja mtumishi ameomba, umetembea. Ni gani ambayo yamefanya, ya daktari ama ya Mungu?
Ya Mungu.
Lakini daktari alikuwa ashakwambia hautatembea, si ndio? Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuendelee ule mstari wa 11. Msomaji wangu umelala?
No. Ewe uliyeteswa, uliyerushwa na tufani, usiyetulizwa, tazama, nitaweka mawe yako kwa rangi nzuri, nitaweka misingi yako kwa yakuti samawi, nami nitaifanya minara yako ya akiki nyekundu, na malango yako ya almasi, na mipaka yako yote ya mawe yapendezayo.
Haleluya.
Amen.
Kutoka huo mstari wa 11 mpaka tufike mstari wa 17, yani Mungu anakumiminia sifa, ili hata kama ulikuwa umetoa nchi moja, rudi, kimbia mbio, mwambie Mungu, nimeamua kurudi kusimama katika nafasi yangu. Maana anasema na mtu mahali hapa, ashasema anarudi kukusanya tena. Maana ile ghadhabu ya maji ya Nuhu alisema hatawahi angamiza nayo tena. Sasa ile ghadhabu ameamua kuiondoa, amerudi tena, anamimina sifa kwa ajili yako. Sikiliza, tuendelee mama.
Verse 13. Na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Tazama, nimemuumba muunzi afukutaye moto kwa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake, nami nimemuumba muharibu ili haribu. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Malizia.
Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana.
Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Yaani Mungu anasema watakusanyana kwa ajili yako, lakini hawatafaulu. Silaha yoyote itakayoinuliwa kinyume chako haitafaulu, lakini kwa sababu umetangaza msimamo katika Bwana. Ukitangaza msimamo katika Bwana siku zote, hakuna chochote kitakachoinuliwa, si wachawi, si waganga, si maombi ya vinyume. Mnajua kuna watumishi hata wanasimama kuomba kinyume na hili kanisa. Lakini ukisimama na Bwana hakuna kitu kitafaulu.
Amen.
Watu watapoteza muda yao kuongea juu yako, kusema nini, kufanya nini, lakini kwa sababu wanapigana na yule Mungu, wanapigana na yule Mungu aliye ndani yako. Vita vyako si vya damu na nyama, vita vyako ni vya kiroho. Mungu ndiye anayekupigania siku zote. Ukisimama wewe kama mama, wamama, vita vyetu ni vingi na ni vikali. Unasimama kwa miguu yako unasema, nimeamua kusimama kwa ajili ya nyumba yangu, nimeamua kusimama kwa ajili ya familia ya kwetu. Wengine utakuta wewe peke yako katika familia yenu ni wewe umeokoka, na lazima ule mzigo uubebe. Umeokoka wewe ni mtoto katika familia, wazazi wako hawajaokoka. Wengine hata hawataki ufike kwa makanisa ya kiroho, lakini kwa sababu una msimamo na umesema sintaogopa liwalo na liwe, Mungu atasimama na wewe. Jina la Bwana lipewe sifa. Simama utangaze msimamo, maana siku zote msimamo ndio unatupa mwelekeo katika Bwana. Haleluya, haleluya. Tusonge mbele, Isaya 60:1-3.
Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja, na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia, na giza kuu litazifunika kabila za watu. Bali Bwana atakuzukia wewe, na utukufu wake utaonekana juu yako. Na mataifa wataijilia nuru yako, na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako.
Haleluya, jina la Bwana lipewe sifa. Biblia inasema ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja. Haleluya, na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Amen.
Mungu anasema amekuchora katika viganja vyake, ndio maana anakupa ruhusa ya kuondoka uangaze. Utakapotangaza msimamo bila kuwa na uoga, utaondoka na utaangaza. Unasikia mtumishi akisema hapa, wale wako huko nje, ongea na wao. Ukiona kama vipi wewe unajipanga, unajua huyu ile siku yake, lakini si umepanda mbegu, ile siku yake ikifika atakuja. Unajua kuna siku ya Mungu. Kuna wengine wajeuri sana, wanakuja kwa Mungu kwa viboko. Kuna wengine walaini walaini tu, ukiongea naye anaingia laini. Lakini kuna wale ngangari ambao wanatakana kukutana na mang'asti mwenyewe ambaye ni Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kama Mungu amekuchora katika viganja vyake, anakupa nafasi ya kuondoka uangaze. Amiri asingeondoka akaangaze, hapa Eldoro kusingekuwa na superpower. Maana alipewa hiyo nafasi kwa sababu ametangaza msimamo. Akaondoka, akaja akaangaza, ukapatikana wewe. Na wewe pia unatakiwa kuondoka uangaze ili mwingine kule apatikane. Jina la Bwana lipewe sifa. Soma mstari wa pili mama.
Maana tazama, giza litafunika dunia, na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Bwana anasema, maana tazama giza litafunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Wakati yale yote mabaya yanatendeka kule, Bwana akishuka, wewe hautaonekana. Mfano mzuri, umesikia mtumishi akisema ameponea vifo 18. Kilichomshtua zaidi ni kile radi inapiga, maana hata mimi niliona hapo radi inapiga inavunja korido na yeye amesimama hapa. Ili utukufu wa Bwana uonekane na Bwana ajitwalie utukufu kwako, lazima uwe na msimamo. Maana angekuwa mguu mwingine uko huku, mwingine uko huku, Mungu asingeonekana. Maana kila kitendo hata bila kuongea, kila mtu angeuliza ye. Kuna wale wako mkono wa kushoto wanasema au jamaa amezizika, amejizika huyu, si kawaida hii. Lakini kuna wale wanaona ule utukufu wa Mungu, watasema huyu ni Mungu, kama si Mungu tangu lini radi ikapiga tena amesimama, imevunja kabisa korido ikagawanya, alafu amesimama tena bado anaendelea kusema Yesu ni Bwana. Hebu jiweke kwa hiyo miguu yake, useme ye, ingekuwa ni mimi. Vifo 18 utasema huyu Mungu hayupo, naona kama naabudu na anielewi ama anisikii. Lakini kwa sababu umetangaza msimamo, ukasema sitaogopa, liwalo na liwe. Akisimama akisema liwalo na liwe, na akwambie nimeepuka vifo 18. Wewe umeepuka vingapi? Umeepuka vingapi? Mtu hata akija akisimama kwa shamba lako aseme mpaka huko hapa uko hapa, unajikunja. Kinatolewa kigingi kinasongezwa hapa, hata kama Biblia imekataa, amelaaniwa songezaye mpaka wa jirani yake. Kigingi kinatolewa kinasongezwa. Lakini ukiwa umetangaza msimamo, utasimama. Asingeweza kuendelea mpaka leo, angebaki anauliza nitafia kwa injili, nafaidi nini? Nafaidi nini? Kwa sababu injili kwangu imekuwa ni mateso. Unatamani, unajua watu wanajua nikiokoka kila kitu barabara tandika ulale. Unasikia? Kwa Yesu ni tambarare, ni tambarare, kwa Yesu ni tambarare. Hakuna utambarare. Ukiokoka ndo umetangaza vita na shetani, kwa sababu umehama mkono wa kwanza ukaja mkono wa pili huku. Sasa Mungu na yeye ni Mungu mwenye uwivu, hata kubali umtumikie huku unatumikia shetani. Lazima utangaze msimamo jinsi utakavyokuwa unakaa kwa Mungu. Chochote ambacho kinaitanishwa na wewe, amesema wacha mimi niwe yote katika maisha yako, ili usimame na kuweza kunena utukufu wa Mungu. Lazima kila kitu yeye awe yote ndani ya yote katika maisha yako. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Somea ule mstari wa 3.
Na mataifa watainjilia nuru yako, na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako.
Utakaposimama na waone ule uokovu ulio ndani yako, yule Mungu unayemwabudu kweli tunamjua Amiri. Unajua kuna mtu anajua maisha yako, wamekuona jinsi ukikua. Huyu akizaliwa hapa Eldoros tunamuona.
Tunamjua, sasa atatuambia nini. Lakini Mungu amekuchagua wewe. Amekuchagua wewe ambaye ni msichana mdogo, ambaye ni mama wa rika, ili wamama kama huyu mshauri wetu hapa wapate huo uokovu kupitia kwako.
Amen.
Maana kama asingekuwa Mungu amemteua mtu ili aje ahubiri injili asikie, huenda angekuwa hajaokoka, angekuwa hamjui Mungu. Tunasema sote tunamjua Mungu, lakini kuna aina tofauti tofauti za kumjua Mungu. Maana sote ni wana wa Mungu. Kuna mtu aliumbwa na shetani. Sote ni toleo la Mungu, lakini tunafanya vitu ambavyo si vya Mungu. Pengine hata Mungu anasema hii hata si yangu hii. Shetani mwenyewe anakataa, hii si yangu. Hata Mungu anaangalia sema hii si yangu. Hii kabisa si yangu. Sawa, ni mtoto wangu lakini hii si yangu. Akigeuka hivi shetani anamsikia kula saa hii si yangu, hii ni yake hii. Maana tumetoka. Tunasikia Mungu anasema nimewaacha kwa kitambo kidogo. Lakini amekuja ili akurudishe tena. Amekuja akukusanye ili akurudishe tena. Utukufu wa Mungu ndani ya kanisa hili unarudi upya tena.
Amen.
Unarudi kwa kiwango kingine tena.
Amen.
Unaposikia madhabahu ya mjini inainuliwa, si madhabahu ya mjini peke yake, madhabahu ya super power. Kama uko ndani ya super power, hakuinuliwi hii structure hapa hivi. Madhabahu ikiinuliwa, ameinuliwa mtumishi ambaye anakutumikia, na kama yeye atainuliwa, lazima na wewe utaenda kiwango kingine, kwa sababu haezi kuwa mtumishi Oparanya ameanza kufunza Sunday school, amekuja ametoka hapo, amemwachia yule mwalimu wa Sunday school, si yeye amepanda kiwango kingine, ameanza kufunza youth. Ametoka kwa youth, yule wa Sunday school amekuja ameingia kwa youth. Si lazima kuwe na mtu mwingine kwa Sunday school. Yeye amekuja amekuwa mtumishi hapa kwa youth, si lazima kuwe na mtu mwingine. Sasa kiwango cha mtumishi kikipanda na cha kwako pia kinapanda, lakini inategemea na wewe mwenyewe. Lazima utangaze msimamo. Umepewa ruhusa na Bwana ya kuinuka na uondoke ili uangaze. Ndio maana anasema nimekuja kukukusanya tena, ili alipue yale mafuta upya. Akisema nimekuja kukukusanya tena ili nikurejeze, kumaanisha kuna kitu mnazuia hapa. Kuna kiwango kinatakikana aende, lakini mmekizuia kwa sababu ya vitu vidogo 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 vidogo. Unatakiwa kuondoka. Wamama wamama, mnajua sisi ni mbuzi, na mbuzi anataka kutandikwa. Sasa Bwana ameturehemu akarudi mwenyewe kwa fadhili zake ili aturejeshe. Haleluya! Na kurejeshwa, kama Bwana atatumia fimbo utaumia. Lazima ufanye maamuzi, usimame wewe kama mama. Hata nyumbani kwako hakuna vile mtoto anaweza kakuendesha, ni wewe utasema, atatoa tu ushauri, alafu mama unaupiga muhuri. Lakini utasema kunatakikana kuende hivi, kuende hivi na kufanyike hivi. Na kukiwa kugumu zaidi unanyamaza. Si nyinyi mnanizidi? Hawafiki hata pale mlangoni, watakuja tu, mama, tumeenda pale, dadi amesema tukufuate, hakuna mboga. Wamerudi. Wamerudi, maana watakuja kunyenyekea tu, waliona mama ufai. Sasa Mungu na yeye pia ni hivyo, ametuma mtumishi kwa ajili yako, lakini mtumishi akisema twende hivi, wewe badala kuenda hivi unaenda hivi, tufanye hivi, wewe ufanyi, unafanya la kwako lingine. Saa zote mtumishi moyo unakuwa umeinama. Kule kuinama moyo kuna kiwango unakataa asipande, na akipanda kiwango atasaidia hii madhabahu ambayo inakusaidia wewe. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Wamama Wamama oye!
Oe.
Tutabadilika, tutabadilika kweli. Hey! Tusome huo mstari wa 4, tuendelee kidogo. Naona muda unatupa mkono.
Inua macho yako utazame pande zote, wote wanakusanyana, wanakujia wewe. Wana wako watakuja kutoka mbali, na binti zako watabebwa nyongani. Ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka, kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia, utajiri wa mataifa utakuwasilia.
Haleluya!
Amen.
Yaani Bwana anasema utakaposimama na kutenda yale mapenzi yake ambayo anakuelekeza kupitia kwa mtumishi wake aliyemuweka mbele yake. Biblia inasema lazima tuheshimu uongozi, si ndio? Na huu uongozi Mungu ameuinua kupitia kwa hii madhabahu. Unapomdharau mtumishi, ujue unadharau hii madhabahu, na hii madhabahu ndio inakubeba. Utakuja hapa hata hakuna mtu, ama mtumishi wewe unafunga kanisa, hakuna mtu, unapiga magoti, unaomba, unaenda. Hata kama ulikuwa mgonjwa, hii madhabahu ile maombi imepigwa na ile mafuta, najua ukija hapa, hata kama huwa mnakuja, unaomba, unaondoka. Hujamkuta mtumishi, labda umempigia simu akwambia niko town, ukasema wacha niingie niombe. Unaomba, ukiondoka, ukirudi nyumbani, hata kama ulikuwa unaumwa, umechangamka, unasema asante Mungu. Lakini kama tutakwaruza daraja la Mungu kufika hapa, tutakanyaga hiyo daraja tuivunje, Mungu atashuka kweli? Tutangaze msimamo, tutangaze msimamo, tuweke heshima pia. Unajua ukiheshimu mamlaka, haleluya, jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuendelee msomaji wangu.
Verse 5. Ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka, kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukunjia, utajiri wa mataifa utakuwasilia. Verse 6. Wingi wa ngamia atakukufunika, ngamia vijana wa Midiani na Efa, wote watakuja kutoka Sheba, wataleta dhahabu na uvumba na kuzitangaza sifa za Bwana.
Haleluya.
Amen.
Utakaposimama na kumheshimu Mungu na kumtumikia, watu wataona yule Mungu aliye ndani yako. Wewe ndo sababu wa hili kanisa kujaa. Maana mwingine ataangalia aseme kama huu wokovu ni ule wa Mama Mercy, mimi siwezi enda pale. Lakini kama ule utumishi ulioko ndani yako una mvuto, mimi nataka kuwa kama yule mama, hebu nitaenda mahali anaenda. Unajua tunaendaga kuchungulia, hebu acha niende. Ndio maana unakuta wamama ni wengi, wacha niende, huyu namjua, tumekuwa na yeye akiolewa, nimeolewa, lakini mbona kwake kuna huku kwake naona kama kuna meremeta meremeta hivi, kumeng'ang'aa, ni nini inaendelea? Ngoja nipate nyuma. Akija anakuja na kwama, anakuta mtumishi anahubiri, anaombewa, akirudi kuna mabadiliko, hata kama ni tone. Kesho tena, wacha niende tena. Kunajaa, kwa sababu watu wanafuata kile kilicho ndani yako, kina mvuto, kina mvuto. Tunatakiwa tutangaze msimamo, tuangaze. Jina la Bwana lipewe sifa. Endelee,
Verse 7. Makundi yote ya Kedari yatakusanyika kwako, kondoo waume na Nebayothi watakutumikia. Watapanda juu ya madhabahu yangu kwa kibali, nami nitaitukuza nyumba ya utukufu wangu.
endelee,
Ni nani hawa warukao kama wingu na kama njiwa waendao madirishani kwao? Hakika yake visiwa vitaningojea, na merikebu na za Tarshishi kwanza, ili kuleta wana wako kutoka mbali, na fedha yao na dhahabu yao pamoja nao, kwa ajili ya jina la Bwana Mungu wako, kwa ajili yake Mtakatifu wa Israeli, kwa kuwa amekutukuza wewe.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Haleluya. Bwana anaendelea kutumwagia sifa, maana ukisimama katika neno lake ataendelea, jicho lake litaendelea kukumulika wewe. Endelea mama, tumalizie kwa
Verse 10. Na wageni watajenga kuta zako, na wafalme wao watakuhudumu. Maana katika ghadhabu yangu nalikupiga, lakini katika upendeleo wangu nimekurehemu. Verse 11.
soma ile.
Malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa, na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Kwa maana kila taifa na ufalme wa watu wasiotaka kukutumikia wataangamia, na hao mataifa hayo wataharibiwa kabisa.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Maana umesimama katika neno la Bwana ukaamua kumtumikia Mungu. Wale ambao watakuwa wanasema hawajasikia, Bwana anapokuja anashuka kwa ajili yao. Ulisikia neno Amiri alihubiri. Nimekuwa pale chini kwa nyumba ya mtumishi dakika mbili hizi ambazo tulitoka, nikawa nasikia sifa, kumbe inaenda mbali hivyo. Kwa hiyo kuna watu wengi zaidi ya hili kanisa wanasikiza injili mkiwa mahali hapa. Kwa hiyo Bwana atakaporudi hawatasema hatukusikia, walisikia, na kwa sababu hawakutii, Bwana atapambana nao. Ni wewe ufanye kile cha Bwana anachotaka ufanye. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Na mambo yote haya ili yafanyike, kuna jambo unatakiwa kufanya wewe kama wewe. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Lazima usimame wewe kama wewe ili utangaze msimamo wako. Fungua Timotheo wa pili 2:20-21. Timotheo wa pili 2:20 na 21.
Bado.
Second Timothy 20:21. Second Timothy 2. Kama kuna mtu amepata.
2:21.
Timotheo wa pili 2:20 na 21.
Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina.
21. Soma 21.
Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Mwingine afungue Wafalme wa pili 7:3 na 4. Fanya maamuzi.
Wafalme wa Pili 3:14.
7:3 na 4.
7. Akaenda akatuma.
3 3 3 7 3. Wafalme wa Pili 7 mstari wa 3 na wa 4.
Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo; nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu.
Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kutangaza msimamo, lazima ufanye kitu na uchukue hatua. Hawa wakoma wanne waliamua, wakitupokea tutaishi, wakiamua kutuua wacha watuue tufe, lakini wameamua, maana tutakaa tutakufa njaa. Maamuzi yanatoka ndani yako wewe mwenyewe. Lazima uchukue hatua ndio ufanye maamuzi na uchukue hatua. Bila kufanya maamuzi huwezi kuchukua hatua ya aina yoyote. Na maamuzi yanatoka ndani kwako wewe mwenyewe. Maamuzi ya kukujeruhi, maamuzi ya kukuweka hai ama kufa yanatoka ndani yako wewe mwenyewe. Wakati ukiamua, mimi nimeamua kumfuata Bwana, uliamua wewe mwenyewe. Hamkuwa wawili, unasema wacha mimi nikaokoke. Ulifanya maamuzi wewe mwenyewe. Leo maamuzi ya kurudi kwa Bwana ni ya kwako wewe mwenyewe. Urudi kumtumikia Bwana. Mwana Bwana anasema amekuja ili akurudishe tena kwa rehema na fadhili zake nyingi alizo nazo kwake, ulizo nazo wewe kwake, maana agano lake na amani yake haitaondolewa kwako. Ameapa, na kwa sababu amekuchora katika viganja vyake, hawezi kukuacha, anakurudia tena. Jina la Bwana lipewe sifa. Timotheo wa pili hiyo 2:20 akasema, katika nyumba kubwa. Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali vya miti na vya udongo, na vingine vina heshima, vingine havina. Mstari wa 21. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Unapofanya maamuzi, lazima ufanye maamuzi ya kuwa chombo fulani. Huwezi fanya maamuzi ukabaki huku hewani. Maamuzi lazima ufanye ya kuwa chombo fulani. Huwezi mtumikia Mungu kama hujafanya maamuzi. Huwezi kusimama katika eneo la Mungu kama hujafanya maamuzi. Lazima ufanye maamuzi ya kuwa chombo fulani ili umtumikie Bwana kwa kichu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Na utakapofanya maamuzi, utakuwa chombo ambacho kimetakasika. Bwana anasema chombo kilichotakasika, kinachompendeza yeye, kumaanisha hicho chombo kimekubalika kwake. Maana Bwana haezi kutoa huduma akaisukuma mahali ambapo hakuna msimamo. Lazima utangaze msimamo, useme nimeamua kuwa chombo katika nyumba ya Bwana. Nimeamua kuwa chombo katika nyumba ya Bwana. Na kuwa chombo kunahitaji msimamo.
Bila msimamo, umesikia nikisema utakimbia huduma. Uwe chombo, nimeamua kuwa chombo fulani katika nyumba ya Bwana. Unasimama kwa nafasi yako. Kama wewe ni mwimbaji, nimeamua kuwa mwimbaji katika nyumba ya Bwana na nitaimba. Nimeamua kuwa mchungaji na Bwana ameweka uchungaji ndani yangu, akamtuma mwanae. Maana najua Mungu anamjua kama mwanangu Amiri, ili akuongoze uyajue haya yaliyoko katika ufalme wa Mungu, ili uweze kusimama. Anaposimamisha mtu, tunapangwa kama vile ghorofa. Na unajua hii ya chini ndio huwa imebeba sana, yeye ndo amebeba. Hii ya chini ikiamua kutetereka, tunaanguka sote. Na ndio maana huwa tunang'ang'ana, jamani, tulinde madhabahu, tulinde madhabahu, kwa sababu tukilinda hii madhabahu tunalinda huu msingi. Huu msingi ukianguka, sote tumeanguka. Jina la Bwana lipewe sifa. Unatakiwa kutangaza msimamo, uwe chombo. Ukijitakasa unakuwa chombo kilichokubalika mbele za Bwana, chombo cha kupata heshima kimfaacho Bwana. Kama utakuwa chombo chenye heshima kinachomfaa Bwana, Bwana siku zote atashuka na atatembea na wewe, na mataifa watakujilia kwa ajili ya ule utukufu wa Bwana unaoonekana. Utakuwa na kibali uingiapo utokapo. Wewe mchana wa leo umeamua kuwa chombo cha aina gani katika nyumba ya Bwana? Umeamua kujitakasa kwa namna gani ili uwe chombo kinachompendeza Mungu, chombo kifaacho mbele za Bwana? Ama wewe ni chombo ambacho saa zote mtumishi analia, jamani, jamani, ingekuwa James angekuwa hapa, hili jiwe lingesongea hapa. Ingekuwa James angekuwa hapa. Yaani kila akifungua macho hivi anasema James, kila akifungua macho hivi anasema James. Kweli inaleta utukufu mbele za Bwana. Sasa jibu unalo wewe, umeamua kuwa chombo cha aina gani mbele za Bwana ili ligurudumu liweze kusonga. Tukimuita Mungu, kila mtu anajua superpower pameitwa Mungu mahali pale. Mtumishi akisimama ang'ang'ani, hang'ang'ani, kila mtu akiingia yuko sawa. Hata kama kuna viroboto vinapanda kwa ile kona, vishaonekana kitambo. Hata msifikirie eti mtumishi ataonyeshwa kila kitu. Vingine Mungu anaacha ili na nyinyi mtafute kiwango. Msitegemee eti mtumishi yeye atabeba, haezi beba ili kanisa kichwani. Lazima utangaze msimamo. Utangaze msimamo wa kuwa nani katika nyumba ya Bwana. Na kutangaza msimamo, utakatifu unakuhusu. Lazima utakatifu ukuhusu katika maisha yako. Utakatifu ukuhusu. Lazima Bwana awe kila kitu katika maisha yako. Huyu Mungu awe kila kitu katika maisha yako, ili akupe nguvu ya kutangaza msimamo, akupe nguvu ya kuondoka ili ukamtangaze, akupe nguvu ya kusimama na kusema Yesu ni Bwana mahali popote, pekundu peupe kote, unasema huyu Mungu ni Mungu na atabaki kuwa Mungu tu. Jina la Bwana lipewe sifa. Jibu unalo wewe mchana wa leo. Umeamua kuwa chombo cha aina gani katika nyumba ya Bwana? Bwana amesema amerudi tena. Amerudi tena ili kukukusanya. Wewe umeamua kuwa chombo cha aina gani ili umtukuze Mungu, mataifa wakujie. Mungu aachilie kile ambacho alikuwa ameshikilia kwa kitambo kidogo. Kuwe na mlipuko ambao si wa kawaida kwa hii madhabahu, kwa sababu ya ule msimamo uliotangaza wewe. Jina la Bwana lipewe sifa.
Haleluya.
Amen.
Huenda kuna mambo madogo madogo yalikufanya ukakaa pembeni kidogo, lakini unakuja tu kanisani, unasikiza injili, unaenda, lakini ile toba ilishaondoka. Jina la Bwana lipewe sifa. Muda wetu umetupa mkono. Haleluya. Uko mahali hapa mchana wa leo unasema mimi usikufungie nje. Kuna mahali nilitoa mguu na sasa ninamtaka huyu Bwana ambaye atakuwa yote katika maisha yangu, huyu Bwana ambaye anarejea ili aje kunirejeza tena. Amekuja na rehema na neema zake zote. Mambo yako yamefungika, yamevurugika kila kona, ni kwa sababu ulitoka kwa ile neema. Mungu yuko mahali hapa mchana wa leo kwa ajili yako, amekuja kurejeza tena. Uko mahali hapa unasema ninamtaka huyo Bwana wa majeshi, ninamtaka huyo Mungu ambaye atanirejeza tena. Haleluya. Jibu unalo wewe. Simama kwa miguu yako kwa dakika chache, tumuite Mungu, umwambie Mungu umeamua kuwa chombo cha aina gani ili Bwana atembee na wewe upya. Amekuja kwa upya kukuinua tena, kukupaka tena. Ni neema ya kipekee kwa sababu wiki ijayo ni Miracle Service, na Mungu huenda akatembea kwa njia ya kipekee kwa ajili yako. Umeamua kushuka na kumwambia Bwana, nimeamua kuwa chombo kilichosafishwa kikatakasika, ambacho kinaleta utukufu mbele zako, chombo ambacho Mungu akikiangalia anajivunia. Unajua, mpaka ifike usikie mwanangu, huwa imemgharimu Mungu, huwa imemgharimu Mungu. Bwana anasema yuko mahali hapa mchana wa leo kwa ajili yako. Naomba wimbo kuabudu, alafu twende mbele za Bwana. Mwambie Bwana, umeamua kuwa chombo cha aina gani? Nimeamua Bwana kubadilika ili niwe chombo kilichotakasika mbele zako, kinacholeta utukufu.